Na Mariam Kendi.
Na mjambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa za Mwale Wikendi. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi na Umi Mathu ananisaidia kwa lugha ya ishara. Mtazamaji, hizi ndizo taarifa kamili. Wanawake wanaojihusisha na harakati za kutetea haki za kibinadamu wamelaani ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa mikutano ya kisiasa. Wakizungumza huko Dandora wakati wa semina ya uhamasishaji, walisema ni wakati wa serikali kumaliza mauaji ya wanawake kabla ya uchaguzi mwakani. Zaidi hayo, walitoa wito kwa serikali kupunguza ushuru kwa bidhaa zinazohusiana na wanawake ikiwa ni pamoja na taulo za usafi.
Kwa siku ya leo tulikuwa tumekongamana hapa kama kina mama kwa sababu of the current context of how we see the state of the nation. Na tukiongelea story of the state of the nation, one, tunaona bado the continued of high cost of living ambayo imeendelea kudemoralize maisha ya wananchi. Na jambo lingine ambalo tulikuwa tunaongelea sisi kama kina mama haswa, tunaelekea wakati wa election come next year. Na tunaona viongozi ambao wako kwa political leadership washaanza campaign. Na tunaona the unleashed violence ambayo inakuwa exposed kwa mwananchi ambaye ana speak truth to power. Unaona? So sisi tunasema kama kina mama, we will not be silenced no matter the amount of intimidation ambazo zitakuwa zinakuwa targeted to us as women. We will not be silenced.
Kenya women are living under the shadow of fear. From our homes to our streets, safety is no longer guaranteed. In 2025 alone, at least 220 femicide cases were documented, an average of nearly one woman killed every day. More than 70% of these killings occur in domestic spaces, often at the hands of people known to the victim. Yet the response from the state institutions has remained inadequate, and access to justice continues to be out of reach for many grassroots women. We further condemn the continued abuse of power by security forces and the normalization of excessive force during protests and in places of detention.
Economic relief for women in the grassroots. The government must reduce tax burden on essential commodities, including maize flour, cooking oil, and sanitary products, which train women-led household and informal workers. Our conclusion is we refuse to be statistics. We refuse to die in silence. We are the majority. We are the providers. We are the voters. If the state cannot guarantee the safety, the dignity, and economic survival of women, it must urgently reconsider its priorities and its duty to the people.
Many women are being forced to choose between basic necessities and healthcare. Reports of patients being turned away due to system failures are deeply troubling. Disruption in reproductive and maternal health services, including the Linda Mama program, are placing expectant mothers and adolescent girls at heightened risk. Healthcare is a constitutional right and must function as such in practice.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Wanawake huko Siaya wamekashifu vikali utumizi wa lugha chafu na za kuwadhalilisha wanawake wakati ya mikutano ya kisiasa. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Patricia Apoli alisema wanawake wanastahili heshima na hawapaswi kufanyiwa kejeli kwenye vikao vya hadhara, huku akihimiza kuwa kuwakejeli wanawake kunawatenganisha na masuala muhimu kama vile maendeleo, huduma za afya na ustawi wa jamii.
We have come here to condemn what I saw in the media yesterday. I saw somebody talking about the women. And you know, something inside the woman, it is only God who knows. He was the creator, he knows. But as I stand here today, I don't want, and I'm requesting that talking on women all the time in the podium Must be stopped.
The problem that we've been facing as women is quite large. Many of us do not want to speak about it, but we have to speak about it. In many a times, we are mobilized to even look down upon ourselves. I want to say that it's very condemning when a woman decides even to do her own business, but someone wants to associate you with the sex part. We also have brains, just like men. And even there's a say that say that what a man can do, a woman can do best. Instead of mocking us and even pulling us down and making us look small in the public or anywhere, in any domain, we want to echo it well so that all the politicians around, anytime you have forums, talk about the agendas, talk about development, bring women issues, the key issues that are touching women. We have childbirth, stillbirth we have, no one talks about them. We have emergency issues, even at home, because we have rural development where women are supposed to walk from a stretch to another place. They cannot be able to get even mitigation measures like even ambulances and stuff. Some die on the way. Do you talk about this? You can only talk about how a woman was taken to bed by another man. I would want to echo my fellow women that in any forum that we have today, if there is any word that is uttered that is negative, go against it. Because we want a society of sober mind. We want a society of people who can reason together. We want a society where people can sit and listen to you, not a society where someone is sent to come and drive you away because they feel that whatever you have in your brain can be. We want a society where that down part, the sex part, is additional value to you.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambako polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewakamata washukiwa watatu baada ya kuvamia nyumba moja katika wadi ya Tarakwa ambapo pombe haramu ilikuwa ikitengenezwa. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Benjamin Mwathi alisema kuwa washukiwa hao, wanawake wawili na mwanamume mmoja, walikuwa wakitengeneza pombe hiyo haramu takriban kilomita 1 kutoka kwa kituo cha polisi cha Kondoo. Wakati huo, maandamano yalipangwa mjini Eldoret kutaka OCS wa kituo hicho kukamatwa kutokana na madai ya ukosefu ya usalama. Mwanaripota wetu Daniel Kamau na mengi zaidi.
Polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewazuilia washukiwa watatu kufuatia operesheni iliyofanyika katika wadi ya Tarakwa iliyolenga nyumba inayodaiwa kuhusika na utengenezaji wa pombe haramu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi, washukiwa hao wawili, wanawake na mwanaume mmoja, walikuwa wakiendesha shughuli hiyo kinyume cha sheria umbali wa takriban kilomita 1 kutoka kituo cha polisi cha Kondoo.
Operation area ya Burnt Forest huko Tarakwa along Nakuru Eldoret Highway, between Kondoo Police Station na Tarakwa Police Station, in between about a kilometer kutoka Tarakwa Police Station along the highway, ndio tukapata nyumba ambayo ni residence ya mama fulani akitengeneza pombe. So tuliingia ndani, tukasearch, tukakuta pombe ikikorogwa, inakokorogewa kwa hizi mitungi ya maziwa. So anachanganya na maji, anaweka flavor.
Aliongezea kuwa baada ya kuvamia eneo hilo waliwakamata watu watatu pamoja na kukamata mzigo wa vifaa vilivyotumika kuendesha biashara hiyo haramu.
Tuko na three suspects ni middle age. Tuko na three suspects ambayo iko in custody, two ladies and a man. It appears ladies sasa wameanza hii kazi ya kubrew illicit brews.
Polisi walikamata lita 10 za ethanoli, stempu bandia na chupa 1040 zilizokuwa zikitumika kufungashia pombe bandia iliyokuwa ikiiga chapa halali za ndani ya sokoni.
Tulipata ethanol about 10 liters kwa hiyo nyumba. So akikoroga anaweka kwa brands tofauti tofauti. Utakuta box juu imeandikwa Best, bandani utapata Kingdom, utapata Vodka, utapata Peoples, utapata Gin, utapata zote hapo ndani. So hiyo ni kuonyesha ya kwamba hii haijatoka kwa hizo manufacturers.
Mwanthi aliwahimiza wananchi na maafisa wa utawala wa eneo hilo kuwa makini na kuripoti shughuli zozote za kutiliwa shaka, huku akisisitiza kuwa utengenezaji wa pombe haramu ni kinyume cha sheria na unaweka afya ya watumiaji hatarini.
So tunataka kuhimiza wananchi huko reserve wawe careful, wawe chonjo, watuangalilie. Wakiona nyumba ambayo iko na suspicious activity watueleze, ndio tuweze ku intervene na kuhakikisha tumekamata hao.
Wakati huo huo, maandamano yaliyokuwa yamepangwa na baadhi ya wanaharakati na wakazi wa Eldoret kushinikiza kuondolewa kwa OCS wa kituo cha polisi cha Central kwa madai ya kushindwa kudhibiti makundi ya wahuni hayakufanyika.
Mkutano wa dakika za mwisho kati ya uongozi wa polisi na waandaaji ulisababisha kuahirishwa kwa maandamano hayo, huku waandaaji wakiahidi kushughulikia maswala yaliyoibuliwa kupitia mazungumzo.
Organizers walileta notice ya kudemonstrate, but tukajadiliana nao tukasema hatuoni haja ya maandamano kwa wakati huu, na ile issues walikuwa wameraise tumewadvise wataapia. Tunatengeneza special committee ya sub county, Turbo Sub County Security Committee, watawaita kwa ile committee, alafu watajaribu kuangalia ile vitu yenyewe yenye wana raise. Wame raise pertinent issues ambazo zina warrant hiyo committee kuangalia, kukaa chini na kuangalia. So wali withdraw, wakasema watakuwa na maandamano until waangalie sasa hiyo procedure kama itasaidia. So we don't expect maandamano, but tuko tayari just in case. But still tunaomba wananchi wa Uasin Gishu ya kwamba maandamano is not the solution kwa some of the issues ambazo wana raise.
Nikiripotia habari za Mwale saa moja, jina langu ni Daniel Kamau.
Naam, shukran sana Daniel Kamau kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambako vuta ni kuvute ilishuhudiwa kwenye zoezi la kuwachagua viongozi wa walimu wa muungano wa KNUT tawi la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma baada ya kuwepo madai ya baadhi ya walimu kukosa kwenye orodha ya wapiga kura. Walimu hao wanasema licha ya kukatwa ada na muungano huo, kulikuwa na njama ya kufungiwa nje ili wasichague viongozi wao, ambapo walimu kutoka kaunti ndogo ya Cheptais ndio iliathirika pakubwa.
They cannot deny us that right. We have the right to vote.
Tumeambiwa kwamba hatuko kwa list. Unaangalia list hauko, payslip wanakata pesa ya KNUT, ID yako iko sawa, TS number iko sawa. But shida ni kwamba tulikosaje kwa list ya voting? Yeah, na the majority ambao wamekuwa affected ni watu kutoka Cheptais.
Tunaomba OU kama inawezekana hii KNUT igawanywe, Cheptais wabaki wenyewe na wabaki wenyewe. So we are just doing things which are just abnormal. We are teachers, we are learned, and we need respect in the community. We have said.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo niruhusu nimeze mate, lakini usiende mbali kwani narejea na taarifa zaidi baada ya mapumziko ya mafupi. Kwa hivyo endelea kutazama.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Maji karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya taarifa za Mwale Wikendi. Mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya bonde la Ziwa wamezindua mradi wa maji ya shule ya shilingi milioni 10 katika shule ya msingi ya Nina katika eneo bunge la Alego Usonga. Akizungumza wakati wa hafla ya uwekaji msingi wa mradi huo unaolenga kuboresha upatikanaji wa maji safi kwa shule na jamii, Oduor alibainisha kuwa upatikanaji wa maji safi utapunguza muda wa kina mama na watoto kuchota maji, hivyo basi kuwawezesha wanafunzi kuhudhuria shule kwa wakati na kuzingatia masomo yao.
This school has got a capacity of has got a population of about 389, that is grade 1 to grade 9, and then it has about 61 in ECD. You can imagine having small children and not having water, and the water is not fresh. We therefore hope that this water is going to help us in school to keep the children in school so that they don't have to go and fetch water. And secondly, because of ECD, it will help the children by starting to learn agriculture and taking part in agriculture. And in that way also, we want to attract them to come to school so that they can have extracurricular activity. It will be remiss of me if I did not tell you that I have been supported by His Excellency the President, and I'm thankful for this government because of what we are seeing in our villages today and what we are seeing next to us, things that are tangible that we can see. And for that reason, it behoves all of us as citizens to help our country, to help insecurity. We have so many insecurities here. We have to hold hands together. When the government is giving, as we are receiving, we should also be receiving.
Now our main focus is at Lake Basin is on water supply, like we are doing it here today. We are in fish farming, we are in honey, that is apiculture, we are in tree planting, we are in other Other projects which are many and cannot be mentioned here. But to make it as short as possible, we are happy also to be here and to be with you. And the president has always urged us to come and work with the community. That's why we are here. And again, as a responsibility for leaders, especially political leaders, like Madam is here, the AG, is to organize the citizens so that when funds are found, and to mobilize the citizens and organize them so that when funds are found like in this one, then they go to particular projects which are at the heart of the community.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, labda nikujuze kwamba kumetokea na ajali ya ndege mjini Nandi na watu 6 wamehofiwa kufariki kwenye ajali hiyo, huku helikopta hiyo ikianguka Chepkieb eneo la Mosop. Mtazamaji, ndizo taarifa ambazo zimeingia muda mchache uliopita, lakini kwa sasa naniruhusu nifunge taarifa za Mwale Wikendi. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi, nawe Mathu amekuwa akinisaidia kwa lugha ya ishara.